Utukufu mwana wa Mungu, ni matumaini yangu kwamba wewe ni mzima kabisa. Basi nikualike tena katika siku nyingine, siku ya shuhuda, na leo tupo na mama yetu ambaye ana shuhuda kubwa sana. Shuhuda hii ukiisikiliza, kama ulikata tamaa, kama ulivunjika moyo, na kama uliona kwamba hakuna chochote ambacho unakiona katika maisha yako, basi kupitia shuhuda hii utainuka na utaangaza upya. Kualike katika shuhuda hii, na kama bado hujasubscribe kupitia YouTube channel yetu, fanya hivyo kwa sasa hivi, ili mradi usio unapitwa na zile update zote ambazo tumekuwa tumekuandalia. Shuhuda leo ni kubwa sana na utajifunza mambo mengi sana kupitia shuhuda ya leo. Mama, karibu sana.
Asante.
Utukufu Karibu sana mamangu, unaweza ukajitambulisha kwa majina yako, watazamaji wetu wakufahamu vizuri, wewe ni nani?
kwa Yesu Kristo.
Karibu.
Asante. Utukufu na wewe Amen.
kwa Yesu Kristo.
Mimi naitwa Rebeka Stefano, naishi Mpiji. Ninamshukuru Mungu wa madhabahu hii.
Ndio.
Ninamshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwema kila wakati. Nina ushuhuda.
Ndio mama, karibu sana.
Asante. Sawa sawa na wimbo ule unasema kwamba nina ushuhuda, huyu Yesu amenitendea amefanya tena na tena.
kabisa, Yaani ndio
huo wimbo nikiuimba wanabubujika, kumbe hatutaki kukata tamaa
kabisa. Sasa ni kitu gani ambacho Mungu amekitenda katika maisha yako?
Mimi niliumwa sana.
Ndio.
Kwanza niliumwa na vidonda vya tumbo. Nimehangaika sana. Siku moja natoka zangu kazini, nikafika njiani nikawa naishiwa nguvu. Watu wakiwa wananisalimia nashindwa hata kuitikia.
Ndio.
Sikuona kama naumwa tumbo, ila niliona tu mwili unainiishia nguvu katika kutembea kule, nasogea naenda nyumbani na hali inabadilika. Basi nilipofika nyumbani nilikuta mabinti zangu wapo hapo wanapiga stori, wanasukana hivyo, kuna mdada anawasuka pale.
Ndio.
Niliwasalimia, mimi nikaingia ndani, nikaweka mkoba wangu. Nilivyoingia ndani, nikasema ngoja nikanywe maji. Sikufika hata kwenye maji, nilianguka pale sebuleni, nililala chali, miguu huko mikono huko. Basi sikupoteza fahamu, niliishiwa tu nguvu, ila kuongea siwezi. Watu wanaingia mule ndani, kuna mtoto wa kakaangu anaingia ndani, hakunisemesha. Nikamwona anabeba vyombo, huyu akatoka akaenda nje, mimi nawasikia.
Na yeye alikuona?
Aliniona nimelala pale. Alijua labda nimepumzika.
Okay.
Basi wakaendelea na kazi zao. Kuna mtoto wangu anasoma shule ya msingi inaitwa Alihapi, kutoka huko shuleni ni parefu kufika mpaka nyumbani. Si unajua tena watoto wakiruhusiwa watacheza njiani mpaka afike nyumbani.
Ndio.
Ni muda Kanifika pale nyumbani, kaingia ndani, kanikuta nimelala pale.
Muda mrefu.
Mama, shikamo. Namwangalia tu. Yule mtoto akarudi. Nye, mama amelala ndani, mama anaumwa. Hawakujali. Wanaendelea kupiga stori tu.
Wakati unapita walikuona wakati unaingia ndani?
Naingia ndani wameniona. Mimi nimelala kule ndani. Wamekuja, mtu kachukua vyombo nje aenda kaoshe. Kachukua ndani aende nje akaoshe. Wala taarifa hawana.
Okay.
Basi yule mtoto nikamwita kwa ishara ya mkono, akasogea pale. Nini? Nikafanya hivi.
Maji.
Maji akaniletea. Sasa nikajiuliza, nakunywaje haya maji nimelala?
Na viungo vyote vilikuwa vinafanya kazi?
Havifanyi kazi, yani nimekaa tu mikono kule miguu kule. Shingo niliweka hivi. Nilivyoweka vile vile.
Na ilikuwa ni mwaka gani?
Ni mwaka 2020.
2020. Okay.
Basi yule mtoto nikaanza kuomba Mungu, naomba unisaidie.
Sasa wenzangu, nimetoka kazini, wakisikia nimekufa watashangaa. Siumwi chochote, nimeishiwa nguvu hivi, ni nini? Basi maneno yakaja, kama kuna mtu nasemezana naye, nikasema watu wanaokoka huwa tunasema tumeokoka, nimemwamini Yesu, ninamaliza. Kumbe tunatakiwa tuwe tunaomba sala ya toba kila wakati,
Ndio.
tuwe wanyenyekevu mbele za Mungu. Tunafanya dhambi, kuna wimbo unasema kwamba Mungu wangu ni rehemu sawa sawa na fadhili zako, unioshe dhambi zangu. Bwana, maneno yale nikawa nasemezana kama na mtu nasemezana naye dhambi, nikawa naomba sala ya toba, Mungu nisamehe dhambi zangu ni nyingi hazihesabiki, Mungu ni rehemu, nisaidie. Sasa haya maji nitakunywaje? Nimelala.
Ndio.
Zilikuja, yani maisha ya mwanadamu ni kama gesi tunazozitumia hizi, niongeze moto nipunguze moto. Nikaona kama nimeongezewa nguvu
Kiasi chake.
kiasi. Nikanyanyuka, nikanyanyua kichwa na mkono, nikachukua yale maji nikanywa. Nilivyompa kikombe kila akapokea, nikarudisha mazima. Mama kimya, mama kimya. Nimekunywa, kumbuka nimekunywa yale maji. Nimekaa, yule mtoto akakimbia nje. Jamani, mama naumwa, amelala ndani, mama naumwa. Allah, hawana dada.
Na alikuwa na umri gani mtoto wako?
Alikuwa yupo kama darasa la 5
Darasa la tano, kama miaka 14 hivi.
Kama 13. Maana
13. Okay.
Basi ile nikasema, Mungu wangu naomba unisaidie, Mungu naomba unisaidie, naona na sisi kutapika. Nikapata zile sasa zile nguvu. Nilichomoka pale chini, nikaenda nikakuta, nikaingia bafuni, nilitapika, nikatapika, nikasikia sauti inaniambia kutapikia chooni sio pazuri. Nikatoka, nikanawa, nilijimwagia na maji. Nikarudi. Nilivyokaa sasa, nikae nijisikilize naumwa nini, mazima.
Ukalala tena.
Nikalala tena vuu. Imekuwa hii shida. Nikakumbuka ngoja nimpigie mwanangu aje nyumbani anipeleke hospitali.
Na hapo wale watoto ambao walikuwepo nje walikuwepo ni mabinti wakubwa, lakini hawakujali chochote
Yani wakubwa kabisa, hawakunijali chochote wala hawakuja kunisemesha.
na hawakuwa na ugomvi nao wowote.
Wao wanajua mimi mama amepumzika.
Okay. Kwa ina maana hata yule mdogo wao wakati wanawaita kwamba mama amelala hawakujali chochote.
Hawakujali chochote.
Okay.
Sijui alifungwa na nini.
Ni kama kitu kimewafunga.
Nikakumbuka ngoja nichukue simu. Kweli nikaweza, nikaichukua simu, nikaitafuta namba yake, nikaipata, nikampigia akawa hapokei. Nikasema maisha yangu namwachia Mungu, kama nikifa nife kwenye mikono ya Bwana.
Chochote inajibu. Ndio.
Basi nikapita lisali zima, akaja sasa, nikawa ile sasa ile nguvu sasa ikaja
Nguvu ilirudi upya tena.
ikarudi sasa. Nilivyoomba yale maombi nikapata nguvu, nikainuka, nikatoka na nje, nikaambia jamani, kumbe mtu anaweza akafa mule ndani, nyinyi hamjui. Mngekuja hata kuniuliza jamani, mkanipeleka hata hospitali. Saa 1 ya usiku, kuanzia saa 10.
Ilikuwa saa 1 mpaka saa 1 mpaka saa 1 usiku.
Basi asubuhi kanipeleka mwanangu hospitali, alirudi. Nikamwambia mwanangu, nimekupigia sana, ndiye alinipata haya na haya. Ulikuwa wapi? Mimi nilikuwa kwenye mpira, nilikuwa nacheza mpira, nikakuta misikoli zako, ndio maana nimekuja haraka sana nje niulize ulikuwa na shida gani mwanangu, naumwa. Twende hospitali.
Sasa hivi najisikia vizuri, acha tuone kesho. Kesho Mungu atatusaidia, tutaenda.
Ndiyo.
Kweli nikaenda hospitali siku hiyo, nikafika kule nikafanyiwa vipimo, nikajulikana na vidonda vya tumbo.
Vidonda vya tumbo.
Vidonda vya tumbo.
Okay, na maana hivyo ndio ambavyo vimepelekea mpaka ukapatwa na ile hali.
Nilipumzishwa siku hiyo, nikalala hospitali, maana walinipa dawa kali. Kasema wewe, hatuwezi tukakuruhusu, inatakiwa tukupumzishe, utatoka kesho. Nikaongezwa madripu pale na nilimaliza kama mawili hivi matatu. Kesho asubuhi mchana nikaambiwa utatoka mchana. Ikafika mchana ile saa 9 alikuja na binti yangu na yule mwanangu, ila asubuhi alikuja na mme wangu kaniona pale. Basi nikapewa zile dawa, nikaruhusiwa, nikarudi nyumbani. Nikaendelea na zile dawa, nimeendelea na zile dawa, nafuu sikupata. Nikapewa masharti kibao, nikila maharage tumbo linaniuma. Tena nikila maharage hayo nitajuta kwa nini nimekula.
Ndio.
Nikinywa chai ni shida.
Chai ya moto au chai ya aina yoyote?
Chai ya aina yoyote. Nimeendelea hivyo, nikaona ile hali inapungua. Nikaona haya masharti haya kweli naenda na vizuri. Nikarudi pale nikafanyiwa vipimo. Nilifanyiwa mpaka kipimo kile cha kumezeshwa. Kuna kipimo
ambacho unamezeshwa kinaingia ndani kabisa.
Baba, shetani ana mateso. Yaani kuna waya fulani kama waya huu wa umeme.
Yenyewe inakupa ina kama kamera
naona huku ina kama ina tochi.
Okay.
Usiende umekula. Siku hiyo nilienda kwenye kipimo hicho nimekunywa chai. Mama umekula? Eh, nimekula. Kesho utakuja.
Kurudisha.
Nikarudishwa. Nikaenda kesho, usile chochote. Nikajiuliza kipimo gani? Basi nikaenda ila asubuhi nikapanga foleni. Kila anayeingia, tulikuwa wengi, wagonjwa wengi, si hospitali kubwa. Kila anayeenda kula akirudi amekunja uso. Nikawauliza, jamani, huko kuna amani? Maana kila anayetoka kule ameenda amechangamka, akirudi uso wake umekunjamana, kuna amani? Ah, hamna amani. Haya, zamu yangu ikafika. Nilipofika kule, mama, umekula tena? Hapana. Umekunywa maji? Hapana. Ah, leo uko vizuri. Lala. Kalala. Wakaanza kuandaa vitu, sijui ni nini, najua labda ni ultrasound, uangalie angalie tumboni nani. Nikaambiwa haya, fungua mdomo. Nikafungua mdomo. Tunapokupulizia huu ili vumbi ulimeze. Nikaachama, nikapulizwa, meza nkameza, meza nkameza. Baba, mdomo kivyake, ulimi kivyake,
Na kama
kama ganzi ya mdomoni. Basi nikaletewa sasa waya fulani mkubwa kama kidole hiki. Wakaanza kuingiza, ukibeua analiacha. Wewe mama usiogope, unabeua, unaingiza, unaingiza, kumbe ule waya unaingia ndani, unaingia unafata utumbo, yaani mpaka utasikia kibofu cha mkojo kimeguswa. Unaingia mpaka yani pale palipoingilia mpaka unakuja hivi. Basi wakaanza kuongea pale wenyewe, mengine nayasikia, mengine sisikia. Nyanyuka, nikanyanyuka, wakautoa hivyo hivyo, wanautoa taratibu, wameingiza kwa taratibu na kutoa kwa taratibu mpaka akachomoa ule waya. Akaniambia unajisikiaje? Sasa nikawa naona kichefuchefu, akaniambia nenda nje pale ukapewe na majibu yako kwa daktari. Karudi nikaambiwa kwamba kipimo chako mama Huna vidonda vya tumbo, ila ndo vimeanza vialama vialama vialama, vimkwaruzo kwaruzo, zingatia dawa.
Na waliona tu tatizo ni hilo tu peke yake kwa
Tatizo ni hilo. Basi nikaendelea na zile dawa, nikaa ndani kama ya mwaka mzima.
Ambayo ni 2020.
20, 21, 22 ile nikawa na safi. Baba, mimi nilikuwa natembea na kapu, nimekula ugali mpaka na uji, nilikuwa natengeneza lishe, naondoka nayo asubuhi kazini, kama nimekosa mboga, ugali wangu na uji wangu nakula. Nilizoea yale maisha. Nikatoka humo kwenye shida hiyo, nikaona hapa nimekaa sawa. Nashangaa baba, naandaliwa kombola, hilo kombola sasa naona lilikuwa la kuondoka.
Kwa kombola aina gani hilo?
Nikaanza kuumwa na mgongo, nikaanza nikilala upande wa kulia, mkono wa kulia unaniuma. Nini hii? Tumbo limekaa vizuri, nini hii tena? Mtu nalala upande mmoja tu mpaka usiku kucha? Hapana. Kadiri siku zinavyoenda na mimi hivyo hivyo, na nikamwambia jamani, mimi bega hili linaniuma, linaniuma mpaka napata ganzi vidole. Hapana, niende hospitali. Nikaenda hospitali Lavinisia, nilianza Lavinisia, nikapigwa x-ray, wakaniambia pingili zako kwenye mgongo katikati hapo zimelika.
Ni ambayo ni upande mmoja,
Yani upande Pingili sasa, yani uti wa mgongo
wa kulia. Au wa mgongo, okay.
Zimelika, mbona nauma bega? Huyu ananiambia pingili hapa katikati zimelika.
Pingili.
Hapana, tukuanzishie mazoezi. Nikaanzishiwa mazoezi pale, nimeenda nikawa 2021 hiyo, hapana, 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 maumivu yale yale. Nasema hapana, ngoja nibadilishe hospitali nyingine. Kabla ya hapo nikaenda nyumbani
Ambayo ni wapi?
Mwa Shinyanga.
Shinyanga. Okay.
Shinyanga huko nikafika nyumbani nikawaelezea mimi naumwa, naumwa, mgongo unaniuma. Kaka yangu mkubwa akaniambia twende kwa rafiki yangu. Wapi? Twende tukaangalie na dawa za kienyeji. Hakuwa na matatizo chungu mzima. Mimi nikaenda.
Ndio.
Kafika pale, vipi? Huyu dada yangu anakaa Dar es Salaam. Anaumwa, eti naumwa nini? Yaani mimi naumwa mwili mzima. Naumwa. Sasa nakupa dawa. Akanipa dawa, akanifungashia dawa za kunywa kwenye uji na kwenye chai.
Na kabla yote ni alikuandalia tu dawa ambazo ameziandaa au kuna vitu vingine ambavyo aliviangalia kwanza akavifanya? Kuna maana tukienda kwa wataalamu lazima waganga lazima wafanye ramli, wapige ramli na vitu vingine.
Huyo akawa ananiita dada, ngoja tukuangalie. Haya, kaleta bakuli hivi kama sonzo, kabwaga hapo, kuna simbi, kuna mahela ya zamani, makorokoro kibao.
Ndio.
Nikawa nasema moyoni, hapa si ndo nauguliwa hapa huku Yesu naaguliwa. Ah, bwana, nimeshachoka, ngoja nijaribu na huku.
Ndio.
Basi kaanza kuyafanya hayo makocha kocha kocha kocha, tunajua tena Wasukuma wana mambo mengi.
Ndio.
Kayawaka hapo mashilingi, mahela ya zamani, masimbidi manini, makorokoro kibao, kayamwaga hapo. Hehe, dadangu Merogwa amechezewa, huyu amechezewa, kachezewa, lakini hapa umefika.
Ndio.
Haya, kama nimefika, Dawa ndio nikapewa zile dawa.
Na hakukwambia kwamba aliyekuroga ni nani?
Hajaniambia. Aliniambia tu nimechezewa.
Chezewa.
Hey, watu wanakuona na maendeleo dada yangu. We, kwanza nikupe na zindiko kabisa. Ukaoge na hizi dawa. Sumejipeleka. Awefungashi wapo dawa hii. Kuna dawa nyingine nyeusi imesagwa, ipo kwenye chupa. Hii dada, ukifika ukianza kuoga, chemsha maji, halafu uweke tumbukize hii dawa nyeusi, halafu uchukue na majani fulani ujikande mwili mzima, ujikande mwili mzima. Hii ya kunywa kwenye chai, hii ya kuoga unajipaka na mafuta.
Dawa nyingi zikawa
nyingi.
Na baada ya kuondoka nazo sasa ukaanza kuzitumia zile dawa, maendeleo yake yalikuwaje?
Baba, sikuona yale yale. Yaani nikaona matatizo yanazidi. Nikatoka zangu nyumbani, nikatoka zangu mkoani, nikarudi nyumbani. Nikasema sasa hii hapana.
Ina maana ulienda tu mara moja kule, baada ya kupewa zile dawa urudi tena Dar es Salaam au uliendelea kubaki kule kule nyumbani?
Nilipotoka kule nyumbani, si nilikuwa na likizo.
Okay.
Ukiwa na likizo naenda nyumbani kusalimia. Likizo lako likiisha unarudi nyumbani.
Sawa sawa.
Niliporudi baba, ule mgongo ndo kama nimechochea mwili sasa ukachacha. Na dawa ninazo.
Zile dawa ambazo alikupa mganga.
Mganga.
Au kwanza kuzitumia au ulishaanza kuzitumia?
Nilizitumia na miezi kibao. Nikaona na miguu inaniuma.
Okay, na maana kutoka mabega mpaka mguuni tena.
Miguuni tena, mgongo wote. 2022, 23, 24.
22,
Nikamwambia siku moja mwaka 2022 nikamwambia mwanangu, mimi naumwa. Sasa na kazi zinanishinda. Nenda rudi, nenda rudi, nenda rudi. Ninashindwa. Nimekuwa nikaanza sasa kwa daktari wa mifupa.
Ambao ni hospitali ya huko Dar es Salaam.
Ya huko huko Dar es Salaam. Nikaanza kwenda sasa hospitali, akaniambia tukufanyie kipimo kikubwa tuangalie ni nini shida. Basi nikaambiwa kuna kipimo cha MMR. Nikaenda huko baba, mpaka niliogopa hicho kipimo kinatisha. Wanaoijua inatisha.
Kwa wale, hebu tupe faida kwa sisi ambao hatujui kikoje cha kipimo.
MMR ni kipimo kama sanduku. Yule aliyenipeleka mama, ndo mnaanza kunipima kwenye sanduku. Mama usiogope, wewe umezoea fisi. Wewe usiogope. Nisiogope? Hapana. Mama lala hapa wala usijali. Yaani hiki kipimo tunataka tuangalie mifupa yako yote. Sawa baba, kwa kuwa naumwa. Nikalala pale. Nikaulizwa, ulishafanyiwa operation? Hapana. Una chuma kwenye mwili wako? Hapana. Una shida yoyote? Unakohoa? Hapana. Haya, yani usijitikise.
Okay.
Ndiwa pingili zangu zimesogelea na zimebana. Zimebanana. Kulika zimeli? Hapana, zijali. Yani zimebanana hivi.
Okay.
Unafanya kazi gani? Yani wewe unaonekana kama unafanya kazi ngumu. Pingili zako zimechoka.
Okay.
Na hapo naumwa. Pingili zako zimechoka.
Na wewe ukiangalia ulikuwa ufanye kazi ngumu.
Sifanyi kazi ngumu. Yani basi tu jamani, magonjwa haya. Basi nikaanzishiwa sasa, nikapewa dawa ya mwezi mzima. Madawa hivi mengi, fuko limejaa na mazoezi.
Nikapewa kwa daktari, nikapelekwa kwa daktari wa mazoezi. Ile siku ya kwanza nimelia sana. Unajua moto ukiwa jikoni unapowaka sasa ukoroge koroge hivi ili uwake zaidi.
Kama unachochea.
Baba maumi, nililia. Yaani daktari yule nilimng'ata meno kabisa, nilimkamata, alijisahau aliposogeza mkono wake, nilimtia meno kabisa.
Ikawaje na yeye alivyo?
Mimi nakusaidia, alafu unaning'ata tena, unaniumiza. Ikawa makelele. Ah, mama kweli unaumwa. Kwa kuwa walishafundishwa wagonjwa jinsi ya kusaidia wagonjwa.
wagonjwa Kusaidia.
Basi nikaambiwa mazoezi mfululizo ndani ya miezi 6, Kila siku miezi 3, kila siku.
Miezi 6. Unakuwa una ripoti hospitali unafanya mazoezi.
Sasa nikarudi nyumbani nikapiga hiyo miezi ni mwezi mmoja, wananiumiza. Ukikandamizwa mgongo unalia kama unavunja kuni.
Na kutembea ulikuwa unatembea kawaida ama ulikuwa unatembea kwa shida?
Kwa shida sana.
Okay. Na hata kazi sasa ulikuwa kufanya ulikuwa huwezi kufanya vizuri.
Yaani kazi nimeomba ruhusa mpaka wakawa wanawakera. Na mimi nikaanza kukata tamaa, hii kazi niache tu. Nikawa kama chukizo. We kila siku wa hospitali tu. Mpaka tuligombana pale kazini na wafanyakazi wenzangu. Wananitukana. Unajua?
Hawajui kwamba unaumwa, unapitia changamoto, unapitia shida, hawakuona hiyo.
Yani rafiki wa kweli ni Yesu. Ugua uone hapa kama utapata msaada. Mwenye msaada ni Yesu peke yake. Ndio maana nakwambia rafiki wa kweli ni yule anayekufaa wakati wa shida na wakati wa dhiki.
Riziki.
Hawezi kukuacha.
Kwa hiyo ina maana kwa kipindi hicho wale watu wako karibu ambao ulikuwa nao marafiki na watu ambao ulikuwa unafanya nao kazi pamoja hawakuonyesha msaada wote katika shida zako, katika matatizo ambayo ulikuwa unapitia.
Yaani walionekana kama fimbo kwangu. Hakuna msaada.
Na familia?
Familia na, yani mimi nimepitia magumu. Yaani hiki kichapo naona kule nisinge penya penya kwenye maombi. Hii yani huwa nasema hiki kichapo kilikuwa cha kwenda kufa. Nyumbani hamna hata wa kunijali. Mume wangu jamani, naumwa wala, yani utaenda hospitali mwenyewe, utarudi mwenyewe, unaenda kwenye vipimo hivi utaenda mwenyewe, hakuna.
Na watoto?
Watoto nilikuwa naona kwa mbali, watoto wa kike. Nina watoto wa kike wawili.
Okay. Na wa kiume?
Wa kiume wanne.
Wanne. Na maana wa kiume wakuonyesha ushirikiano wote.
Yaani mmoja angalau. Yule wa pili alikuwa karibu na wao. Sasa wakaona, unajua shetani akitaka kukupiga anaangaliaga utapata wapi kupona wewe.
Wanakuwa wanaondoa watu wote wa muhimu.
Yani wote hata wakukupigia simu, mama Lecho naendeleaje? Hakuna, mpaka bosi mwenyewe. Yani wakikuona tu unaenda sasa unajivuta kama yani huyu anaenda kuomba ruhusa huyu.
Wanakupa washakalili kwamba wakikuona tu unaenda unajivutavuta, unajua kwamba huyu kaja kuomba Ruhusa.
anaomba ruhusa.
Ikawaje sasa mama, baada ya kupitia hizo changamoto zote? Ikawaje?
Baada ya kupitia hizo changamoto ikaja akili, nikamwambia mwanangu, kuna binti yangu, mwanangu, mimi naona huko ninakoelekea nitapotea. Sasa napenya kwenye maombi, mimi natafuta makanisa yenye maombi, naenda. Nimezunguka, nimeenda Kawe, nimeenda Mbweni, nimeenda Boko, nimeenda sijui mengi Mengi.
Makanisa mengi sana. Ndio.
Na yote ulikuwa ukifuata maombi ili mradi hali yako ikae sawa ya magonjwa yote yani, lakini ikawaje?
Nilipenda, nilikutana na baba mmoja alikuwa mwinjilisti. Nilipofika pale alinitia moyo, mtumishi wa Mungu alinitia moyo, mama, naumwa baba, niko hivi na hivi kama nilivyoelezea. Akaniambia, mama, umekimbilia maomo kwenye madhabahu, utapona. Kweli akanifanyia huduma. Sasa yule mchungaji akawa akahama, alihama. Alipohama nikatafuta sehemu nyingine, nikawa naenda hivyo hivyo. Sasa nikawa nikitoka kazini pale njia nne, nikawa nasikiliza kama nasikia sauti kama kuna kanisa. Hili kanisa ni wapi? Siku moja nikasema ngoja nifuatilie dawa na maombi. Sasa hivi dawa na maombi, dawa na maombi. Siku moja nikaja hapa
Ambayo ilikuwa ni mwaka juzi. Ndio.
Hii tuna 20 na ngapi?
Hii ni 26.
2024.
2024, na maana ni mwaka juzi.
Mwishoni ni mwishoni. Nikaja. Nilienda hiyo Boko.
Boko.
Nimeanza mwaka jana. Nilipoifuatilia hapa mwaka jana.
Ni baada ya kusikia sauti.
Sauti nilisikia watu wanaimba.
Ulikuwa unasikia sauti ya mahubiri. Anaimba, okay, sifa.
Kuna sauti zilikuwa zina yani nikawa nasikia, hapana, ngoja nifuatilie leo Ijumaa. Nikaja kweli, nikaja hapa.
Ulikuwa unajikokota kwa shida.
Nikaja nikafika pale, nikaona nikasikia humu ibada. Ndo hapa hapa, kumbe mimi nilizani kule mbali, sijui kumbe ni hapa tu. Hapa hapa. Nikaingia humu ndani, zunguka makanisa yote. Nilipofika hapa, kwanza nilianza kutetemeka. Nikawa najikaza. Mbona miguu nikisimama hivi naona miguu kama nimekanyaga sijui, najikaza. Ya, najitengeneza. Mchungaji nikakuta mahubiri kule, sikumbuki siku hii, lakini nilikaa kwa tabu. Nilikaa kwa tabu, yani mwili huu, yani sijawahi, unajua ukiwa yani, ndio maana tetemekeni mbele za Mungu, una hofu fulani. Yani niliona mabadiliko.
Yaani siku hiyo ambapo umekanyaga tu katika madhabahu.
Siku hiyo hiyo mguu nikisimama hivi, yani nakuwa naibinu na naona kama naungua moto. Nafanya hivi miguu nikikanyaga hivi na rekebisha rekebisha miguu, nikisimama hivi nanyanyua nyayo hivi, nanyanyua vidole, mara nakanyagia kisigino na hivyo hivyo. Nilipata shida yalivyoanza maombezi kule mbele, watu wanaoanguka nikafikiwa zamu yangu. Baba alinigusa mchungaji siku hiyo, niliona kama amenishushia nyundo.
Ni kama amekushushia au ni kama amekushusha?
Yani mkono wake, ule mkono wake una nguvu za ajabu.
Ndio.
Yani niliona vitu kwenye mwili wangu vinatembea, mara nawashwa, mara nafanyeje. Siku hiyo tu
Siku moja ya kwanza ambayo umekanyaga.
Nimekanyaga. Nikasema hii nini? Mimi sijawahi kwenda kwenye madhabahu nikapata shida hizo, mara nakanyagia vidole, mara na binua binua, na hangaika hangaika na hapa hapa hapa, moyo wangu nikasikia sauti hapa hapa.
Kweli nilipofika hapa Ijumaa nikakutana na hiyo hali, Jumapili nikakutana na hiyo, nikasema hapa sikati mguu, liwalo na liwe. Nikaendelea hivyo. Kumbe kadiri ninavyokuja hapa naanguka, naanguka, siongei chochote, nilikuwa naanguka tu. Kadiri siku ninavyokuja hapa, nilianza mwezi wa 11. Kadiri ninavyokuja naenda hospitali nakuja hapa. Siku moja nikajua kumbe sasa fimbo ya Musa imefanya kazi. Alianza kunishika, alianza kunifanya hivi mgongoni huku.
Hapo hujamuelezea chochote.
Sijaongea chochote ili kwenye ibada. Ibada ikiisha ndo si ndo namfuata ukamwelezee.
Ndio.
Alianza kunikatakata mgongoni. Mimi nilichoona cha ajabu nikajibu, kwa nini ananipiga piga mgongo?
Mgongoni.
Amejuaje?
Ndio.
Nilimsikia tu ananiambia, alikuja kunigusa mkono, maisha mabaya na ya ugonjwa humo humo. Alianza kunitamkia yeye mwenyewe, mwachie huyu mama, ananikatakata huku mgongoni, mgongoni mpaka akanishika na miguu. Baadaye baada ilipoisha nikayapata, nikamwelezea. Nilimwambia kama siku nakumbuka, baba, mimi ninasumbuliwa na mgongo pingili. Mama, endelea kukazana kazana kuja kwenye maombi baba, Mungu atakufungua. Cha ajabu, nikianza kueleza tafika hata saa 2.
Ndio.
Cha ajabu, nilianza mwezi wa 11, wa 10, wa 11 huo mwishoni mwishoni, wa 12, kadri inavyoenda nashangaa nilipangiwa tarehe nirudi kwenye kliniki. Walienda kunishangaa nimebadilika. We mama Msukuma amezoea kupanda fisi. Leo vipi? Alinishangaa daktari, umeenda wapi? Nikamwambia kwani vipi? Umebadilika. Kumbe bado na nguvu kabisa, mimi nilijua.
Tena kufanya vipimo tena vile vya awali?
Sijafanya. Ila ilikuwa sijui mwezi wa ngapi ndo nikawa nimeenda kwa daktari wangu. Nikaenda kwenye x-ray. Akaniambia, mama, sasa hivi upo vizuri.
Baada ya kufanya x-ray.
Upo vizuri. Pale palipokuwa pamebana pameachia.
Okay.
Unaona? Akaniambia tukupeleke tena kwenye BP kipimo kile kikubwa. Nikamwambia baba, nimelia mno, inatosha. Mungu mwenyewe atanitengeneza. Kama ni mazoezi nitakuwa nakuja tu, lakini unaniona niko safi. Nakumbuka mwaka juzi 2024
2004.
Nilipewa mimi mpaka mkanda. Ninao hapa. Nina ushuhuda. Nina ushuhuda.
Na hiyo 2024 walikupa mkanda hiyo ni baada, ni kabla ya kukanyaga katika madhabahu ya moto wa Yesu.
Kabla ya huu mkanda, kabla ya kuja hapa. Nilipokuja hapa, ule mkanda ulianza kuniumiza.
Baada ya kuja hapa. Okay, wakati mwanzoni ukiuvaa ulikuwa ni kawaida.
Ni kawaida kwanza. Ulianza ukawa mkubwa. Haunitoshi.
Ndio.
Nikaenda kwa fundi nikamwambia, bwana, mkanda huu sijui ndo nimepungua, sijui imekuwaje, haunitoshi. Tukaufumua, akaubana, akausogeza vizuri, akaubana ule mkanda. Haya, vaa sasa. Nikawa navaa nikiwa na kazi zangu, nafunga mkanda. Baba, haitoshi. Mkanda ule ukageuka, Unaniumiza. Nikachomoa una vyuma, nikachomoa chuma huku, nikachomoa na chuma huku, nibaki vyuma vitatu hivi hapa, niendelee. Nilivyochomoa zile vyuma, nikaendelea kuvaa, ukabadilika, ukawa unaniumiza, unaniwasha. Sikujua kwamba huu mkanda kumbe ndo mwisho.
Ndo mwisho.
Mimi naendelea kwenye madhabahu huko. Ule mkanda sasa, mwezi wa kwanza ule unaniumiza, nikauacha, nikasema hapana, yawezekana nipo vizuri. Kwa nini unaniwasha wakati nimevaa karibu mwaka mzima? Leo nakuja, Mungu amenitendea. Mungu atakuwa amenitendea. Baba, nikauacha ule mkanda, nikawa nafanya kazi kama kawaida, nikisema leo ngoje nivae. Leo nina kazi ngumu, niuvae. Baba, lazima nitaenda nikauvue.
Sawa sawa. Na tukia kipindi hicho mpaka sasa hivi, afya yako imekaaje? Unajionaje? Na maendeleo yako yako vipi mpaka sasa hivi?
Yaani mpaka sasa hivi namshukuru Mungu, niko vizuri. Nilienda mwezi wa ngapi ule? Mwezi wa 4. Wanasemaga kwamba una ugonjwa gauti. Walinipima, sijui labda una changamoto yoyote ile kwenye damu, maana kwenye damu ilionekana mgongo ule una shida. Ile shida hakuna, sina ugonjwa wowote, vidonda vya tumbo baba, nakula maharage, nakunywa chai, vyote
Vyakula vyote ambavyo walikukataza usile, sasa hivi unakula bila shida yoyote.
Baba. Nikawa nasema nilichelewa wapi madhabahu ya moto wa Yesu.
Mungu ni mwema. Kwa hiyo mama, unawaambia nini watazamaji pamoja na watu ambao kwa sasa hivi wanakutazama? Huenda wamekata tamaa, huenda wamechoka, wanapitia changamoto nyingi sana, magonjwa yamewatesa kwa muda mrefu na wameshakata tamaa. Unawaambia kitu gani?
Wasikate tamaa, wafuatilie madhabahu ya moto wa Yesu. Ni moto kweli. Imejaa tofu na mkanda. Mimi nilisemaje? Yaani zingine ni hapa nimetupa hapa, zingine nimetupa dawa.
Ndio.
Dawa mimi ningefungua hata famasi. Mkanda huu umegoma. Dawa sasa hivi sinywi.
Ndio.
Nimpe nini Mungu? Nimrudishie nini Bwana? Nimlipe nini? Sina cha kumlipa mimi Mungu, bali ninakabidhi maisha yangu kwake na familia yangu. Nimeendelea kuja hapa kwenye madhabahu hii, ninamuona Mungu ananitendea. Nina shuhuda nyingi mpaka familia yangu. Nimekuja hapa mpaka watoto wananifata wenyewe na mabinti zangu wawili wananifata, mama, twendeni kwenye kanisa la mama.
Ndio.
Ninawaambia watazamaji, usisikilize watu wanakwambia nini.